Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha kwa Muislamu kuoa mwanamke wa ahlul kitab, imma Myahudi ama Mnasara. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba idha ataytumuhunna ujurahun, mpaka mwisho wa aya. Lakini kabla ya kwenda, hukumu yake kuwa ni halal, ni halal kuoa mwanamke kitabia ambaye wafuata dini ya Uyahudi au Nasara. Lakini ikiwa ni nasaha, basi Muislamu amtafute Muislamu mwenzake amuoe, ni khairi kwako, haswa katika asri hii ambayo tuishi sisi, tabu sana. Yani lau kama utaachana na mke wako leo ambaye ni Mnasara, awachukue wale watoto kisha awapeleke kwenye dini ile, wewe waonaje waishi watoto wako si Waislamu? Jambo la hasara kubwa sana. Kwa hiyo haina haja ujitie kwenye dhiki hiyo. Kwa sisi tuzungumzia hukumu kuwa yafaa yawa vipi? Swali linakuja hapa. Kila nikaha inayofanywa lazima kuwe na nani? Na wali wa shahidai adl. Wali wa mwanamke kitabia nani? Kama vile yeye alivyo si Muislamu, wali wake atakuwa ni babake ambaye si Muislamu, ama yule anayemsimamia katika wanaume atakuwa ndiye wali wake anayekuozesha wewe. Na wapatikane mashahidi wawili wa Kiislamu, kisha ndoa yafungwa. Na ndoa ikifungwa ndoa sahihi, haina tatizo lolote, kama vile ndoa yote nyingine. Tumeelewana hapa? Naam. Lakini bora zaidi ni mtu atafute mtoto wa kike wa Kiislamu aoe, bora zaidi bila shaka, hasa katika asri hii inayoishi. La, mwanamke hana option. Mwanamke hana option, lazima aolewe na Muislamu. Sisi tuzungumzia mwanamume. Mwanamke la, lazima. La hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun. Mwanamke lazima aolewe na Muislamu. Sisi tuzungumzia mwanamume wa Kiislamu, eh? Naam.